Anacheza.
Mnaenda kucheza nao leo.
Nikwambie kitu, Yanga fukuza yote, mwache Dennis Nkane, mtoto mwenye miaka 18 na anacheza hadi sasa hivi na iko vizuri. Huyo mtu achana naye. Yaani wewe nimekuja kwa sababu umemtaja Dennis Nkane.
Okay.
Umeona? Nikwambie kitu kingine, leo ndo siku ambayo kuna mechi katika Tanzania hii, hakuna mechi sehemu nyingine, ni hii tu. Kesho Dodoma. Kesho hakuna mtu yoyote anayesubutu kufika hapa Taifa, kwa sababu watu wamefungiwa kufika uwanja Benjamin Mkapa. Wewe unavunjaje viti? Wewe unaharibu vipi miundombinu ya watu?
Lakini inasemekana wapinzani ndio walianza kufanya.
Nisikilize nikwambie kitu. Mpinzani ni mgeni ambao wamekuja hapa hata 15 hawajafika wamekaa. Wanaweza kukupigania nyinyi watu 45,000. Ile ni upotofu na nidhamu mbovu. Kwa hiyo kuanzia kesho watu wote tutakwenda Dodoma kuangalia chama chetu cha Mapinduzi, na kuanzia kesho hakuna.
Kesho kuna game lakini hapa.
Sasa wewe utafika hapa?
Si hata kuna
Wewe unakuja kumhoji nani hapa?
Wewe huwezi kufika hapa.
wanasema wametangaza
Unakuja
Wewe huwezi kufika.
mashabiki wakutane washuhudie mechi.
kumhoji nani wakati waandishi hakuna kaka?
Bwana, kesho tamoji kunguru.
Bana, mechi iliyokuwa bora ni leo, ambapo ni mechi ya Afrika nzima wanaijua kwamba hii mechi ni mechi ya aina gani, kwa sababu hii ni klabu bingwa. Sisi tumeshinda, ndio maana tumekuwa kwenye ile kombe. Simba hakushinda katika lile kombe. Simba ni mshindi wa tatu katika nchi yetu. Ameenda kushirikishana kama vile unavyoona vikoba, shirikishana mambo mengine, umeona sakosi ya kijamii, mambo ya kijamii.
Ya kijamii.
Kwa hiyo sisi ndio mabingwa halisi siku ya leo. Ndio watu wa klabu bingwa, na ndio maana umetuona hapa sisi tumevaa jezi za klabu bingwa, jezi bora Afrika, ndio maana umetukuta tumevaa hapa, kwa sababu leo tuna jambo letu.
Bwana, moja kati ya taarifa ambazo zilizopo ni kwamba MC Alger pia nao mechi wanaitaka.
MC Alger mechi anayoitaka,
Wengine wamekuja Zanzibar kwa mafungu, wengine
wameenda Zanzibar kule kuruka makachu yale, kuruka makachu, na wameenda Zanzibar kula ulojo, lakini wamesahau kumbe mechi yenyewe inachezwa hapa, wao walijua inachezwa Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wameshapotea na leo tunashinda. Nakwambia hata kama kuna mtu ameweka shamba lake la mikorosho aweke, kama shamba la minazi aweke. We weka tu, weka hata mikopo, kopa.
kwani wananchi kitu gani hasa ambacho kinawapa kiburi?
Tunashinda, tunashinda. Weka kila kitu.
Kaka, hii ligi ya mabingwa hii.
Bwana sikiliza, mimi nakwambia tunashinda hii mechi.
MC Alger pia nayo ujue anacheza leo kufa na kupona.
Acheze hata anavyotaka, hata acheze kibidubidu, sisi tunashinda. Mama yangu nakwambia tunashinda. Wewe weka kitu chochote.
Wananchi wengine wameshaanza kuingia wasiwasi mara baada ya kumuona Engineer Hersi yupo Dodoma, kuona mbona kama rais tena huyu.
Weka bonde hata kamera. Hakuna mwananchi anaingia wasiwasi. Yule usishangae kwa Dodoma, yule anakuwepo Kafu, anakuwepo wapi, anakuwepo Italia, anakuwepo China. Yaani injinia kutembea nchi kwa injinia sio sababu, na utamuona hapa. Ndege zipo.
Kwa maana anatoka
Utamuona hapa kaenda kwa mambo ya kiserikali, kwa sababu yule ni ujue ni rais wa Young African na mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika unavyojua wewe, iwe Mlandege Sports Club, iwe Twiga Sports Club, iwe Simba Sports Club, yule ndo rais wetu mwenyekiti. Simba alikuwa afungiwe mechi 14. Injinia kaomba.
Engineer akachezesha kwamba wao wanawajua.
Injinia ndo kaomba
Yaani nipe story kwa ufupi.
Yaani mechi ngapi?
14 na walikuwa washushwe
Nipe story kwa ufupi.
Yaani alikuwa anacheza mwakani huyo.
daraja.
Si ndio?
Motsepe yule pale rais wa CAF akasemaje, bwana, kutokana injinia ndio hii timu ya yenu ya Tanzania.
Wewe ni rais wa klabu.
Aya, maana engineer ndo alienda kuomba.
Bwana, sisi tunawapa onyo tu. Injinia akasema tuwafungie mechi ngapi? Injinia akaulizwa. Akasema naombeni wafungie mechi moja mashabiki tu.
Mashabiki tu.
Wakasema hapana, tunawafungia mbili basi. Na milioni walikuwa wapigwe faini bilioni 2. Akasema hii timu msisikie hivi haina hela. Mazoezi wanafanya kwenye shamba la mpunga Bunju, hawana hela hawa. Basi mnataka shilingi ngapi? Ndio ile akatolewa dola 46,000 sijui elfu arobaini na ngapi. Lakini Simba alikuwa afungiwe, ingekosa injinia wangefungiwa maisha
Sawa, bilioni ngapi? Yaani kwa kifupi, ngoja nielezee hiyo hela.
na wangeshushwa daraja.
Hiyo hela inapatikana vipi? Kafu wanakukata wenyewe. Sio kwamba wewe wanakuchangisha kibubu huko wapeleke hela.
Sasa mbona watu wanachangia?
Bila hivyo ucheze.
Ah, mjinga. Wali wao, wali wao.
Umesikia kaka? Umesikia kaka?
Simba walianza kuchangisha hadi uwanja.
Yaani wamepigwa faini tu ya milioni sijui 94 sijui 90 na ngapi hiyo, si ndio? Wameanza kutembeza bakuli. Hivi kama ingekuwa wachezaji wanadai mishahara wanafanya nini, hiyo hela wangeipata wapi?
Wewe Peter, vipi nikuone?
Wamshukuru sana Engineer Hersi kwa alichoenda ukifanya, kuwaombea msamaha. Yaani gharama ya pesa ipunguzwe na muda pia wa kufungiwa upunguzwe.
He bwana, huku kwa wakubwa weka mbali watoto, wala mvichi wapeleke moto, mechi ya kibabe mbaya na unoko, wakipiga tenga kibambi chomeka ugoko.
Shema vizuri. Toto anawasha moto.
Goko! Chomeka ugoko.
Chomeka ugoko, Baleke na Dube, anze nani?
Anze nani? Anze yoyote tu.
Anze yoyote tu, sisi kwetu shega. Bwana,
Bwana wananchi
Eh bwana, poa mwanangu.
hiyo ndio Young African.
mnajiamini sana.
Nasema tu kwamba tukisema kwamba huyo ndo Pado MC mwanamuziki wa Yanga, si ndio?
Kabisa.
Sasa mimi nikisema tu kwamba nikushukuruni waandishi wa habari, labda kama kuna swali la mwisho unaweza ukauliza.
Hapo kuna kitu umegusia, umesema kuna watu wanachangisha kidogo.
Simba wanachangisha na ameweka katika mitandao kabisa.
Timu yao. Wao wanasema wanajaribu kusupport timu.
Wameweka katika mitandao kabisa kwa sababu klabu ya Simba haina hela kulipa sasa hivi. Mo kashasusa tena.
Tajiri kasusa.
Tajiri kasusa. Robo finali haina hela shehe. Hii nani shirikisho? Hela zipo klabu bingwa.
Ukimwona mtu anapewa hela makundi ni sawa sawa fainali shirikisho. Kwa hiyo kule hakuna hela. Tajiri kasema mimi sipo. Wewe ngoja angekuwepo klabu bingwa leo ungemsikia Mo. Lakini kule hakuna hela. Kaambia watu wachangishane. Sasa hivi wanachangishana kwenye vibubu vyote wanachangishana. Mitandao ya simu wanachangishana. Sasa ndo nini vile kuchangishana? Mtutie aibu. Tumii kila nikifungua simu, oh, tunaomba mchango wako.
Hujajaribu kusupport kidogo mtani au
Nimewapa 2000. Utafanya nini sasa? Nimewapa 2000. Kila nikifungua simu message tunaomba mchango. Kila nikifungua simu tunaomba mchango.
kule simu yako
Wanaomba mchango Simba. Tabidi niwarushie shilingi 2000.
na wameipokea?
Wamepokea, we inakataliwa vipi wakati ule mtandao kituma ngenge imeisha ngenge.
Ya, imekuja imethibitishwa.
Imethibitishwa umetuma 2000 kwa klabu ya wanyonge Tanzania. Ngenge.
Sio Simba tena.
Ah, klabu ya wanyonge. Ukitaka hela sehemu lazima uwe mnyonge. Yaani huwezi kwenda na sauti kubwa kama ninavyoongea mimi. Ukienda kuomba hela kwa mtu, unaenda oh, ndugu yako, mama mamangu sio amefariki, sio mamangu mgonjwa, ndio unaomba hela kitaratibu. Lakini huwezi kuomba hela ukiwa una sauti kubwa. Kwa hiyo Simba wanavyoomba hela kwenye mitandao wanaomba kwa upole kabisa.
Lakini moja kati ya kitu ambacho mnyama anajivunia nacho ni kwamba yeye katika mashindano hayo amekuwa na uwezo mkubwa sana, akiwa na tafsiri kwamba anafika robo finali mara nyingi na bila wasiwasi.
Upi? Upi? Sasa unaingiaje robo finali?
Tunapozungumza tayari mnyama yuko ndani eh.
Sikiza nikwambie. Sisi tulikuwa tuna takriban miaka 25, 28 huko tujafika sisi robo. Lakini sisi tukafika hadi finali shirikisho. Na finali tumefungana goli 2-2, tumeenda kwa kanuni. Yaani bingwa alichukua kwa kanuni. Sisi huko alitufunga 2-1, sisi tukaenda kumfunga 1-0 kwake. Wakaenda wale USM waja kwa kanuni. Ina maana kwamba sisi tumetoka kwenye robo mpaka finali. Sasa yeye anapokwenda robo robo unajisifia nini? Mimi nimefika finali na nimetolewa kwa kanuni. Na yeye anatakiwa ajitahidi afike finali ama hata nusu. Sio mwaka robo kila siku. Robo haina maana. Fika finali, fika nusu finali.
Bwana, nataka unitabirie kikosi cha siku ya leo. Tuanze goli.
Diarra, goalkeeper Diarra na pembeni huko anacheza namba 2 anacheza Kibwana Shomari, namba 3 anakwenda Boka, 4 anakwenda Baka, Sentafu anakwenda Dickson Job, namba 6 pale anakwenda Aucho pale, namba pembeni kule Pacome, huku hapa katikati tunampa Mudathiri haya kule Mzinze, hapa Aziz Ki. Tunaondoka kama hivyo.
Na chuma ngapi?
Huko anamalizia Dube namba 9. Anapigwa mtu 2 kavu. Kama hatujafunga goli 2 kuendelea. Shamba langu la mikorosho Rufiji nakupa wewe.
La mikorosho.
Na shamba Rufiji pale Mkongo, sehemu moja pale kwa Mkongo nakupa wewe.
Kubwa.
Shamba eka 7.
Tuliona alikula nyoya.
Shamba eka 7 nakupa wewe. Kama tukifungwa leo au tukitoa suluhu.
Bwana watazamaji, bila shaka mmesikia.
Shamba eka 7 nakupeni.
Baada ya dakika 90 na kwenda kuchukua shamba langu la
Rufiji pale Mkongo, sehemu moja kijiji kinaitwa Mkongo na shamba eka 7. Ukiuliza kwa kina Mpenja pale Rufiji, ukoo wa kina Mpenja pale Rufiji.
endapo mtatolewa.
Tukitolewa au tukitoa suluhu, eneo sasa tukitolewa pale eneo la Rufiji Mkongo na shamba eka 7 la mikorosho. Waandishi wa habari wote na wapeni nyinyi mgawane ile eka 7 la mikorosho.
Bwana nikushukuru sana.
Nifuate usikose, nalo kweli shamba eka 7 nakupa wewe.
Sawa kaka.